Hapo jana waziri wa maswala ya hey, sasa hapa ndio wakati mwingine Kiswahili kinapotea. Waziri Adan Mohamed wa viwanda ndio imerudi. Waziri wa viwanda alisema kuwa hakuna sukari iliyo na sumu ama madini ya zaibaki ama shaba nyekundu kama alivyokuwa anadai waziri wa masuala ya ndani Daktari Fred Matiang'i. Na hapa studioni nimekuuliza, je, unaamini kuwa kuna vyakula vyenye sumu vinavyouzwa madukani? Je, unaamini kuwa kuna vyakula vyenye sumu vinavyouzwa madukani? Kuna mmoja hapa hajasema jina lake, lakini anasema ndio, kuna bidhaa nyingi zilizo na madini ya sumu, sana sana mboga, mikate na vinywaji. Mwingine anasema hakuna muuzaji anaweza kumuuzia mtu au watu chakula chenye sumu. Hapa studioni tuko naye Daktari Catherine Kinyaga ambaye ni mhadhiri katika kitengo cha sayansi na teknolojia ya chakula katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Asante sana daktari kwa kuungana nasi.
Asante sana.
Kwanza hebu tueleze hii taaluma ambayo unayosimamia ya sayansi ya teknolojia na chakula huwa inahusu nini?
Sasa unajua Chuo Kikuu cha Nairobi tuko na departments mingi, na hii department yetu iko under Faculty of Agriculture. Sa mambo mingi ya kilimo na utafiti wa chakula ni sisi tunafanya. Hata wale watu wanafanya kazi huko nje kwa industry, hata huko KEBS, hata watu wote mnasikia wanahusika na hii mambo ya hii sukari, hata testing ni sisi tunawafunza. Actually tuko na hata taaluma ya food safety. Tulianza 2 years ago. Tuna train hao watu ndio wakitoka wako na hizo skills na competencies za kuangalia vitu kama hii zimetokea sukari na bidhaa zingine.
Naam. Na unaposikia kuwa kuna tetesi kuwa huenda sukari imewekwa zaibaki ama shaba nyekundu na wengine wanasema hakuna kitu kama hicho, kuna uwezekano kuwa jambo hilo linaweza kufanyika?
Kwanza, ningetaka kuanza na hivi, hii mambo ya kuongeza madini ama even accidental. Unajua kuna ile natural na kuna accidental na kuna ile deliberate. Imekuwa historically ni vile Kenya tupimi hizi vitu kwa sana sana. Sahii hata ni vile hii kitu imetokea, but ni kitu kihistoria imekuwa hapo. Ukienda Europe, America, hizi vitu that's why unaona regulations zao ni ngumu sana. Sisi hatuwezi tukapeleka bidhaa bila kutest zicomply na their requirements. Lakini sasa unasikia yetu sukari imeingia na imepita boda na official control haikuona hii sukari iko aje. Essentially inafaa mahali ilitoka ingekuwa imeangaliwa tujue iko salama kwa manufaa ya consumer. Kiswahili ni ngumu, nitajaribu. Lakini what I can say, kemikali kama heavy metals, mercury, lead, arsenic, chromium zimepatikana kwa many products, sio sukari tu, so it is very possible.
Na ukisema kuwa kuna ile ambayo ni ya kimakusudi na kuna ile ambayo ni kama ilikuwa ni mtu hakukusudia madini kama hayo yakaingia na kuna ile ambayo ni mtu ameamua kuwa ataiweka kwa kiwango fulani. Hebu tueleze hizi tofauti. Mtu akiwa anaweka kiwango fulani cha tuseme zaibaki kwenye sukari atakuwa na nia gani?
Sasa tuanze kwanza ile natural. Mimea ikiendelea kugrow kwa shamba, kuna zile chemicals tunaweka, fungicides, pesticides, kuna hata maji na soil. Sasa hizo heavy metals zinaweza ingia namna that route. That is natural. There is nothing you can do about it. Eh? But inakuwa ni amount yenye maybe might haiwezi kadhuru watu. Alafu during processing, tuseme kama ni sugar milling, kuna many processes zinaweza introduce hizi heavy metals tena na kucause hizo residues zikuwe zionekane. Kuna wale pia, ukikumbuka tuko na sakata mingi hii nchi, unakumbuka maziwa inawekwa hydrogen peroxide, hiyo ni chemical kama mercury. Watu wanaweka deliberately maybe kuongeza hiyo bidhaa ikae kwa market for a long time ama kuongeza hata kubleach color ibadili. So watu food adulteration inaweza kuwa also with economical and political gain and other things, eh? So anything is possible and that's why last week nilisema ni vizuri before watu waseme kuna mercury na hakuna, watu kwanza mumefanya test, mumetumia methodology gani, na sasa hiyo mercury iko in which form na iliingilia wapi? Na sasa because hii sukari ni ya kutoka nje, it's very difficult hata kwa consumers kujua. Nasikia mtandao, social media wakisema unaweka chumvi na utaona ikifanya hivi ujue
Unachemsha na maji kidogo afu unaona inatoa rangi fulani. Hiyo ni kweli kuwa unaweza kuangalia mwenyewe nyumbani?
Vile najua heavy metals zile methodologies tunatumia, they are very high tech methods. First of all, in terms of cost.
Like nuclear magnetic resonance spectroscopy. Hii ni very, hata unasikia hiyo jina.
Hilo jina lenyewe hata nilikuwa nataka kukuuliza sasa ndo umesema nini hapo, sijakuelewa.
Hiyo ndio method najua kwa heavy metals, because remember we are talking of residues. You know these heavy metals, hata very trace elements inakuwa na
Madhara.
effects mbaya sana to human health. Apart from product loss, remember ukipata sukari kama hii iko imekemiwa, iko na hiyo kemikali, haufai kuachilia iende kwa market watu wakule, because haujui kama, you're not sure kama iko na mercury na haina. Sasa our consumers are worried. That's why unasikia kwa mtandao watu wanatafuta namna, nitajuaje hii sukari yangu iko na mercury ama haina. So ile method utatumia, I think for me that is the key thing. Na umeanalyze na standard method gani. So I think wale wanafanya hii wanafaa ni vizuri wajulishe public in what form has mercury been found, what method did they use to test, ndio mtu akinunua sukari akuwe hana hofu. But what I can say generally for heavy metals, hata unasikia sukuma wiki na mboga zile tunapanda near the sewage systems, iko na hizo heavy, hizo tumetest and we know for a fact they are there. But ubaya wa kemikali au chemical residues, hata kidogo ikiwa kuna ile kitu tunasema bioaccumulation, ina accumulate kwa system zako, kwa organ pole pole, after some years utapata cancer. Na kama hii mercury, by the way, especially methyl mercury, which has been isolated kwa fish and fish products, kwanza sana sana kwa watoto na wajawazito. Ukikula hiyo inaingia ina interfere with your brain development. Kwanza kwa ule mtoto hajazaliwa. Na hiyo later Huyo mtoto akizaliwa atakuwa na shida za neuro system, nervous system inakuwa affected, brain inakuwa affected.
Ule ambaye bado anakuwa kwa tumbo la mamake.
Huyo mtoto hata kwa darasa ile tunaita cognitive functions, ana attention, thinking capacity, IQ inaenda chini. Na kuna madhara mengine utaona watu wanapata makansa nini na nini.
Na haya madhara ni yanatokea baada ya muda ama ni yale ambayo yanaweza kutokea mara moja? Maana kuna wale ambao wana wasiwasi kuwa nimekuwa nikinywa chai na sukari. Sasa itakuwa kama nilinunua pakiti ya sukari wiki jana na ni majuzi tu ambapo tumesikia kuwa kuna hizi tetesi kuwa labda nitaathirika, nitakuwa mgonjwa ama naweza kufariki.
For me ningesema hivi, vile ita what effects, what time ita happen, ita depend na wewe mwenyewe. Nimesema like watoto na wajawazito, hiyo ni priority number one. Length ya exposure, umekuwa ukikunywa hii sukari iko na kemikali ama mboga iko na kemikali kwa muda how long? Unaona? Then how much of it kwa food. Unajua sasa sio sukari, we are talking, unajua food safety ni mambo mingi. Wewe tunaona sasa hii ni sukari. Next time utasikia ni maziwa, next time ni sukuma wiki, na kila Mkenya anakula sukuma wiki. Utasikia pia ugali pia iko nayo. Sasa unaona hizi residues ukiendelea kukula polepole, unajua zinatoka different sources. With the time, depending on your individual susceptibility, utapata mtu tu amepata hizi madhara na unashangaa imetoka wapi, lakini kile unakula.
Na inaweza tu kuonekana kwa chakula ama wakati ambapo umeshakula unaweza enda ukapimwa wakaona kwa damu kidogo wewe kuna sumu fulani ambayo umekuwa ukila katika vile vyakula unavyokula.
Sasa shida ni saa zile tunaenda hata hospitali, hata maana watu hawapati hizi vitu wakifanya routine testing. Hizi ni vitu utakuwa unatafuta kwa hata daktari hatakuwa anajua. Unajua ukienda hospitali ataangalia sijui hemoglobin level, hatakuwa anatafuta mercury levels in your blood or other chemical compounds. So it's very hard. For me, ni our regulatory authorities and the government wa ensure ile chakula iko kwa soko, because it's your right as a citizen. Serikali wa make sure ile chakula tunanunua, na wako na regulatory agencies for that, that it is safe for human health, because wewe kama consumer usidanganye watu hiyo wanasema ati utaweka kitu kwa meza, kwa sahani, uone hii iko na kemikali, hii haina. It is very difficult. Hata sisi kwa zile methods tunatumia, it is very hard. You have to use a proper method to detect this. So sio kitu unaona, lakini kuna hii ya bacteria pathogens. Hii ya bacteria, ukikula samaki yenye imeharibika, unaanza kuumwa na tumbo, unaumwa na kichwa, unaanza kutapika. Hiyo unaweza ona, lakini ya chemical residue inakuwa sana sana sio ngumu, sio rahisi kujua na hiyo.
Naam, na vile viungo ambavyo wakati mtu anaenda kununua chakula, kwa mfano hivi vyakula ambavyo viko kwa pakiti, kuna vile viungo ambavyo huwa vimeandikwa kuwa kuna kitu fulani, kuna madini fulani. Haya madini ambayo ni miongoni mwa viungo vya vyakula hivi vinaweza kumdhuru mtu?
Actually mi nilikuwa nasema hii mambo ya sukari, hii madini imeonekana kwa sukari, this scandal that has come up, it has come at the right time because tumekuwa tukifocus sana on food security, no food safety. Saa zile unaenda kwa soko, wewe unachukua tu, umezoea Blue Band, umezoea this product, hii brand, unachukua tu. Wengi hawasomi label kama vile unavyosema, lakini it's very important na ni vizuri ku raise awareness among consumers. Ukinunua kitu angalia kimetoka wapi, kimetengenezwa wapi, kina contain nini. Nitakupea mfano rahisi sana. Hii mercury sio kwa chakula tu, inawekwa mpaka kwa skin lightening. Because sasa wanaume wamesema wanawake lazima wakuwe weupe. Sasa watu wanajipaka, ukiangalia sana sana iko na hiyo mercury and other chemicals. And you can avoid that because hizo chemicals hazijakuwa tested. So unaenda River Road unanunua, unakuwa mweupe, lakini unapaka mercury, later unapata skin cancer. Unaona? Sasa lakini ni vizuri if consumers were made aware through public education and other means. Ukienda kununua kitu unaangalia ina contain nini na iko na mark ya KEBS. Because KEBS wanafaa kujua kama hii imepita their standard, wanaweka hiyo mark. Wewe ukinunua you don't even need to read the label sometimes. Unajua hii KEBS wameweka tick, so you are okay. So it's very good that consumer know what they are consuming.
Naam.
Anasoma label.
Na viwango vya yale madini ambavyo viko katika vyakula mbalimbali ni viwango vipi ambavyo vinafaa kukutia wasiwasi kunradhi, wakati ambapo unanunua vyakula hivi?
Sorry. Sahi Codex na EU regulations na other many standards zimekuwa developed. Kuna ile tunaita ADI, acceptable daily intake. Ile ukikula kiwango fulani most of the population hawatapata madhara. So ukimaintain hiyo uko salama. Lakini kuna other times some products hatuna hiyo kiwango imesetiwa na maybe KEBS or other standard bodies. So inakuwa ngumu kujua what limit should I take that is tolerable, sitapata madhara. So inakuwa very hard and that's why nasema research organization kama sisi tunaendelea kufanya utafiti tujue what is in what and how much of what you can eat without any dangers. But for me, I tell people moderation. Yeah? And that will work. But also we need our regulatory bodies wanatuambia hii tuchunge, hii tusichunge, this you can take up to this level. I think it's very important.
Naam.
Yes.
Kuna arafa kadhaa hapa zimetumwa. Quinto Orubia kutoka Busia anasema ka sukari iko na sumu, pia maziwa iko nayo, kwa sababu hizo bidhaa zote ziko na peroxide. Ni kweli?
Yeah, it's possible. As I said, it is very possible. Na through testing actually. And as I said before, hii ni vitu tumeprove over time. Na mukienda hata unajua sisi tunafanya research tunakaa nazo huko.
Naam.
Ukisoma makaratasi mingi tumepublish, hizi vitu zimetestiwa, they are there, is for a fact. Food alteration actually ndio imeleta hata ile utaaluma tunafanya wa kutest chakula. Ili developiwa more new techniques because ya hii food alteration. Because tunataka kujua nini inawekwa, haifai kuwa.
Naam. Kuna mmoja hapa anasema I think the sugar that was displayed ni alinunua katika duka moja la jumla na anauliza anaweza kujuaje kuwa iko na sumu, lakini hilo ni swali ambalo utalijibu baada ya mapumziko.
Nishajibu, Haya, asante.
Usiondoke.